Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Huu ni msingi wa kwanza wa maisha yako. Lakini tumesema we ni mfanyabiashara, we ni mkulima, we ni mwalimu, wewe, kila mmoja kijana na mambo yake anashughulika, si ndio? Hatufanani kwa sababu kanuni ndio ile ile. Ittafaqna ala alla nattafika, kanuni ndio hiyo hiyo, tumekubaliana tusikubaliane. Kanuni ndio hiyo, tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana tusikubaliane. Juzi nilitoa mfano mahala utakuta baba, mama na watoto wao nyumba moja, hapa hapa kwenye mambo ya kidunia, lakini kila mmoja na timu yake. Si baba mmoja mama mmoja, basi wote wangekuwa Yanga au wote wangekuwa Simba au, lakini unakuta mtoto anaweza kuwa huku baba huku. Kwa nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Basi toka huko twende hata katika mambo yetu ya kawaida. Kwenye kula, kuna mtu ukitaka umfurahishe weka biriani. Kuna mwingine anakwambia kwanza huo mchele wenyewe mimi siuelewi, sijawahi kushiba. Yupo mtu mmoja ananiambia mimi mchele ule sijawahi kushiba toka nzaliwe, nachoka kula tu ule, kama nakula plastiki. Mwingine anakwambia baba wali nazi, mwingine pilau, mwingine mandi, kila mmoja. Lakini sisi sote ni wanadamu, lakini kila mmoja ana kitu chake kinachomfurahisha. Yawezekana suruali ya kitambaa uielewi, basi kuna mwingine hiyo kadeti haelewi, yeye ya kitambaa, mwingine jinzi baba, mwingine hizo zote haelewi, yeye anaelewa kanzu, mwingine hizo zote haelewi, anaelewa bukta tu. Hata aende Ulaya anavaa bukta kwenye ndege. Nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Wewe wapenda mchezo wa mpira, mwenzio anapenda keramu, mwingine anapenda drafti, mwingine anapenda nini ile bao, mwingine zuna. Usilazimishe sote tuwe namna moja. Basi hata huku kwenye dini, walimu wa dini baadhi yao wanashindwa kukielewa kipengele hiki, ndio maana mnaona watu wanatukanana. Yaani analazimisha dunia nzima tuwe na akili ya aina moja. Haiwezekani, Mungu hajaumba hivyo. Hii kanuni watu hawajaielewa hii. Ingia msikitini, katika sheria kuna madhehebu mbalimbali, sio? Basi kuna mtu yeye msomi kakolea anayapenda, aliyoelewa ni madhehebu ya Imamu Shafii. Mwingine ameelewa madhehebu ya Imamu Ahmadi, mwingine ameelewa madhehebu ya Imamu Maliki, mwingine Abu Hanifa, wa kila mmoja na madhehebu yake. Kwa nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Sasa vijana, kila mmoja na shughuli yake inayomuingizia maisha. Baada ya kuelewa ile misingi mitatu, na wapa tawasuli bora kabisa. Maisha haya ni baraka na nuru. Kama hauna baraka, kama msomi wa dini, kama hauna baraka, hauna nuru, utakuwa sawasawa na msukuma mkokoteni tu. We shekhe, lakini ueleweki. Baraka na nuru. Hivyo hivyo ukiwa mfanyabiashara, hivyo hivyo ukiwa mkulima, hivyo hivyo ukiwa kuna baraka uzitafute kwanza katika maisha yako, kijana mwenzangu. Shababaka fi alamil haya. Kitu cha kwanza kuhusiana na kuzingatia na kuutumia vizuri ujana wako katika ulimwengu wa maisha au maisha ya huu ulimwengu, kitu cha kwanza tafuta baraka na nuru. Kitu cha kwanza, unahangaika kuwa mbunifu wa kila aina ya biashara, lakini kumbe huku mwanzo kuna kitu umekosea. Wataalamu wa somo la sheria wanasema idha thabata al-aslu thabata al-far'u, ukiwa msingi umeimarika, twategemea na kuta nazo zitakuwa zimeimarika. Na baraka namba moja, nenda katika Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitoa sahaba wake ndugu yake Abdullah ibn Abbas, tafuta baraka hapo, asema ma min muslimin lahu walidani muslimani yusbihu ilayhima muhtasiban illa wayaftahu lahu Allahu babaini, yani min aljanna.
Wa in kana wahidan fawahidun wa in aghdaba ahadahuma lam yarda Allahu anhu hatta yarda anhu. Qila wa in dhalamahu, qala wa in dhalamahu. Katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote ikawa yuna bahati ya kuwa nao wazazi wake wawili Waislamu, yunaye baba yake, yunaye mama yake. Sikiliza hiyo, wazazi wako wawili. Ikawa kijana huyu kukicha, kitu cha kwanza anakwenda kwa wazazi wake, hali yakienda kutarajia kuvuna thawabu na baraka na kheri kupitia wazazi wake. Kukicha wapo jirani. Wewe ambaye wazazi wako umewaacha Tunduru, umewaacha Mbekenyela na Nyamba huko na Nguruwe, we bahati mbaya. Walau basi watembelee walau kwa simu wazazi wako, maana uko mbali nao. Lakini Mtume anasema ukaamka, jambo la kwanza ukaenda kwa wazazi wako wawili kwenda kuwasaidia, moja mbili tatu, kuwasalimia, hali ukitaraji kuvuna kitu kwa Allah. Mtume anasema illa fataha lahu Allahu babaini, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu anamfungulia milango miwili ya pepo. Kwa kuwajali na kuwakimbilia kwenda kuwasalimia wazazi wako wawili, milango miwili ya pepo inafunguka. Kitabaki kitu duniani? Ikiwa pepo inafunguka kwa hilo, basi na nuru ishafunguka na baraka ishafunguka. Vijana tunapoharibu sehemu ya kwanza, hatuwatazami, hatuwajali, hatuwathamini wazazi wetu kwa namna yoyote. Umekaa sufra daima, sufra wasia, kuna wali pale, nyama ya kawaida, kuna maini, kuna kuku wa kuchoma, kuna mboga mboga pale. Mamako anapiga miayo, hajui anakula nini. Kijana mwenzangu, tunakokwenda tunakwenda kugonga ukuta. Geuka, watazame wazazi wako wawili, ndio unatengeneza msingi wa safari yako, kijana mwenzangu. Mtume Muhammad akasema, yawezekana wakati unapata nguvu zako kujitegemea, mzazi wako mmoja akatangulia, umebakiwa ni mmoja. Akasema wa in kana wahidan fawahidun, ikiwa umemkuta mzazi wako mmoja, mmoja akatangulia, basi kile kitendo cha kwenda kumsalimia ima kumsaidia, basi unafunguka mlango wako mmoja peponi. Maana yake unafungukiwa mlango wa baraka hapa hapa duniani. Masahaba walipoisikiliza hii hadithi iliwafanya waulize swali ghafla. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa in dhalamahu, hata kama kuna kipengele fulani hao wazazi wake walimuonea mtoto wao. Mtume akawaambia,
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.